Channel 10.
Nako mkoani Katavi, mvua kubwa iliyonyesha jana wilayani Mlele ikiambatana na upepo mkali imesababisha madhara mbalimbali kwenye miundombinu ya shule pamoja na makazi ya watu katika kijiji cha Kibao na kijiji cha Ilalangulu, ambapo pia baadhi ya watu wamejeruhiwa. Mwandishi wetu Pasco Emmanuel Katona kutoka mkoani Katavi ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Mlele Lecho Kasanda amethibitisha kuzuliwa kwa nyumba na kuwatahadharisha wananchi kuwa makini na mvua zinazoendelea kunyesha na kuelezea hasara iliyotokea.
Nyesha ambayo ilikuwa imeambatana na upepo ambayo ilisababisha madhara, naweza nikasema ni makubwa, kwa sababu watu wengi sasa hawako katika makazi yao, japo hawako katika makazi rasmi. Wengi wamehifadhiwa na majirani. Takribani nyumba mbili za walimu zilibomolewa katika shule ya msingi Kakuni, madarasa mawili, lakini pamoja na nyumba 57 za wananchi katika vitongoji tofauti tofauti, vyote vikiwa katika kata ya Kakuni. Nyumba 57 ziko katika kijiji cha Kibaoni, lakini nyumba 14 ziko katika kijiji cha Ilalangulu. Kwa
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kakuni, mmoja ya shule iliyoathiriwa na mvua, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jumla kama unavyoona ni hali ya mvua ilianza majira ya saa 11 hadi kama saa 12 namna hii. Maafa yaliyopatikana kama tunavyoona, madarasa mawili na ofisi ya mwalimu, pia nyumba mbili za walimu nazo pia zimevuliwa, hali ambayo kwa kweli imeleta taharuki kidogo, lakini hadi hivi sasa walimu tayari tumeshakutafutia mahali pa kutulia, wako vizuri na taratibu nyingine zinaendelea kama jinsi ulivyoziona.
Mganga wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe anaeleza hali za majeruhi waliolazwa katika zahanati hiyo.
Kwa hiyo kupatikana kuna majeruhi kama 6 hivi wakawa wameenda pale kwenye zahanati ya Kibaoni. Bahati nzuri mganga wa pale akawaona pale, akawaasesi, kaonekana hakuna shida yoyote. Lakini leo asubuhi nikapigia simu na mkuu wa wilaya kwamba kuna watoto wawili kama unavyoona, huyu ana miaka 4 na huyu mwingine ana miaka 3, kwamba kidogo hali zao hazikuwa nzuri. Bahati nzuri mkuu wa wilaya akawa ametoa gari ili wawalete hapa, nikawapokea kwenye saa 6 majira ya saa 5. Kufika hapa tukajaribu kuwaangalia wote, tukaona kwamba hakuna shida mbaya ambayo inaweza ikaleta matatizo kwa baadaye. Kwa hiyo tukawapatia tiba, tumewapa antibiotic kwa sababu wana mikwaruzo kwaruzo, kuepuka anaweza kupata infection nyingine, na pia tumewapa antipain paracetamol kama unavyo.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Asante sana Pasco Emmanuel Katona kutoka Katavi kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.